Kitu ya kwanza, mada inasema kwa nini watu wa ODM huwa wanafukuzwa kwa party na hawaendi, wanarudi wanafanya. Sijui Ruto alifukuzwa tu gine akarudi akafanya mpaka ikaisha, sijui Aisha Jumwa. Nataka kuambia vitu bwana, hiyo ilikuwa ile wakati ODM inazaliwa kila saa, na ODM ni chama yenye tikiti yake ndio tunaenda nayo mbinguni. Mtu mwenye anapinga ODM anapinga Raila Amolo Odinga, na mtu mwenye anapinga ODM ni mtu ako na akili kadogo kama ya kuku, na mtu mwenye anapinga ODM huyo ni sioga, na mtu mwenye anapinga ODM huyo ni mshenzi. Sababu gani? Serikali yenye tuko nayo saa hii ni ya ODM. William Ruto kama sio Raila Amolo Odinga kuenda kumuokota mahali Moi alikuwa amemwacha kama gine kama kiatu kwa mlango, Raila akamtengeneza. Ndio maana William Ruto aling'ara. Na kama sio ng'ane, kama sio Raila Amolo Odinga kutengeneza ODM, wabunge wengi kama wakina Jalango, wakina Mark Nyamita, wakina Boni Khalwale, wakina Ababu Namwamba wangeonekana wapi? So mimi story ya ODM mimi siwezi piga. Haya, ya tatu nasema hivi, kweli iko siasa na iko reality. Wakati unapiga siasa, fikiria huyu ni nani, nani. Juzi nikiwa pale Migori niliona Ochila Ayacko anafanya kazi mpaka wa mama wasee. Ochila Ayacko ametengeneza gym ya kupanel beat migongo yao. Wamama wasee wenye wameinama sasa wanatembea straight. Si Ochila anafanya kazi Kisumu County. Hii maneno yenye tunasema hapa kwa bunge inatumika mpaka huko juu. Kisumu County nimeona kama Peter Anyang' Nyong'o ameanza kutengeneza usinde baria ya kugine ya kugengo pi isitoke kwa lake. Saa hii Mkenya ukiwa na kazi ita mwenzako. Sababu gani nasema hivi? Hii kahawa yenye inauzwa hapa ingekuwa ni Mkenya anauza na njugu. Kwa nini mnawacha kabila zingine, sio kabila, nchi zingine zinakuja zinawa overtake? Ya mwisho, Wanandi walikuwa wanaimba hivi wakati Ruto aliiba kura, ati oyani ole ye oyani oyani ole wololo oyani oyani. Saa hii na walamba wameinama tu hivi, kitu na walamba nyuma. Saa hii sisi Wajaluo Mungu anatupenda na hakuna Mjaluo hii mwaka atakufa akiwa na less than 50, huyu amerogwa. Na kama umekula pesa ya Ruto, Jalango, kama umekula pesa ya Ruto rudisha, sababu we unakufa very soon. Nasikia Oria mwenye amekonda anakutetea, anatetea Jalango, anatetea Jalango na Jalango yeye amekonda, Jalango amenona kichwa kiparangoto, hakuna akili. Ya mwisho nikimalizia, nimeona Boni Khalwale alisema ati 2032 Waluhya wanapata uongozi. Uongozi huwa inaokotwa chini kwa watu wote. Waluhya ndio wanataka uongozi. Waluhya watakuwa watumwa. Waluhya, narudia in big quotes, Waluhya wasikie. Kama mnatumikia tumbo, mtatumikia Kenya. Naona Waluhya wako kwa bunge wamekodoa macho na mapua. Waluhya oe! Waluhya tibim! Waluhya ria! Boni Khalwale mwenyewe hajijui. Boni si ni yule alikuwa na, si Boni Khalwale ni Boni Khalwale yule alikuwa na Omanga. Si Boni Khalwale ndiye aliangusha ile mlima chini. Si Boni Khalwale ndiye akachukua cameraman wa Omanga. Si Boni Khalwale ni yule actor mwenye aliact porno na Omanga. Sasa anasema anakuwa president. Mluhya mgani?
Hata Yesu ashuke kutoka mbinguni atembee Uluyani, kama wajabadilisha system yao ya politics, hata mpaka Yesu arudi, hakuna siku yenye Muluya, unless msichana Muluya aoleke na Mjaluo, Mjaluo ampatie ile kapungulu azae kijana, atakuwa president. Lakini wao wanaume wenye wamezaliwa Muluya kwa Muluya ati unaitwa Wanyonyi, mama Wafula, hakuna siku Muluya atakuwa president. Labda watafute kimbikimbi juu mbegu yangu ni ya uongozi, nipeane pa pa pa, uongozi tokee. Asanteni sana.